Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. The nominated Senator Karen Nyamu ana trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kushare controversy post kwenye ukurasa wake wa social media accounts ambayo imewacha Wakenya kuwa na viulizo kadha wa kadha. Kuna wale ambao walijipata na mshangao mkubwa na section nyingine ya Wakenya walienda mbele na kusuggest kwamba Karen Nyamu ameonyesha her true colors, na wakaenda mbele na kudokeza inaweza kuwa sababu kubwa ambayo Samidoh amejitenga naye hivi karibuni. Hawajakuwa wakionekana pamoja wala kutembea pamoja kama hapo awali, na ikafanya Samidoh kuweza kulainisha tofauti ambazo alikuwa nazo na mkewe Edday Nderitu na kumrudia. Na kuna wale ambao walienda mbele na kusema kwamba hii post ya Karen Nyamu ya kusema kwamba sometimes unahitaji umang'aa ndiyo iliweza kupelekea yeye kukosa principles na morals za kujiheshimu na akaenda mbele na kuvunja ndoa ya Samidoh na Edday Nderitu. Hii post yake ilisema hivi: halafu hii maisha pia inataka kiburi na umang'aa kidogo. Being humble is overrated. Stay safe in these rains and flood. Guys, I still need you. Her post got mixed reactions from netizens who went ahead and shared their opinions. The Rakos went ahead and comment, "Ha ha ha, amen. God of all has made you senator with all umang'aa." Prishnel Romasi commented, "Sometimes I wonder with this senator's behavior, but when I conclude, I discover sisi Wakenya ndio tulimchagua kwa kumake bad decision." Wamboi Mary went ahead na comment, "Akiwe, anyway, it's never dull day. Keep smiling. It's never that serious." Guys, what's your comment about this? And if you're new to this channel, please subscribe for more updates.